Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku hiyo hiyo tarehe 11 Mei 2023 niliambatana na Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa Idara ya Wanyamapori na Kamishna wa Uhifadhi wa TANAPA kwenda mkoani Mbeya, na tarehe 12 Mei 2023 asubuhi nilikutana na kufanya kikao na Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa, Kanali Dennis Mwila, Mkuu wa Wilaya ya Mbarali, na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Mbarali, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wilaya ya Mbarali, wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbarali ndugu Mary Mbwilo. Mheshimiwa Spika, kufuatia kikao tulichofanya na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya mkoa pamoja na wilaya, kutembelea eneo la tukio na baadaye kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa eneo husika ambao walishiriki kwa wingi, wakiwemo waathirika na baadhi ya ndugu zao pamoja na madiwani, akiwemo diwani wa kata husika Mheshimiwa Chuki Jeremia Mbanjine, Mheshimiwa Michael Jeremia Makao, diwani wa kata ya Rujewa, na Mheshimiwa Udes Nasoro Selemani, diwani wa kata ya Igawa, pamoja na viongozi wa chama tawala CCM. Kutokana na vikao, mikutano na ziara hiyo, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa yafuatayo yalibainika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa mnamo tarehe 6 mwezi Mei 2023 askari wa TANAPA wakiwa katika doria za kawaida walifika katika kijiji cha Mwanavara na helikopta katika maeneo yaliyopo ndani ya hifadhi ya Ruaha, ambapo ni takriban au sawasawa na kilomita 20 ndani ya hifadhi za TANAPA kutoka ilipo mipaka ya awali. Na eneo hilo ni katika maeneo ambayo wananchi hawaruhusiwi kuingia kwa kuwa ni karibu na mto Ruaha ambao ni sehemu ya chanzo cha kupeleka maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Askari husika wakiwa katika doria za kawaida walibaini ujenzi wa maboma mawili mapya ya mifugo ndani ya hifadhi ya Ruaha kinyume cha sheria. Katika harakati za kutaka kuwakamata watuhumiwa, wananchi hawa walioingia kijinai na kinyume cha sheria katika eneo la hifadhi walizuia kutiwa nguvuni kwa kurusha mawe, fimbo, mishale na silaha nyingine za jadi na kusakizia mbwa askari wa jeshi la uhifadhi kwa lengo la kuwadhuru askari hao. Aidha, miongoni mwa silaha za jadi zilizorushwa zilitishia usalama wa askari wa jeshi la uhifadhi waliokuwa katika kazi yao halali ya uhifadhi na kupelekea kitako cha bunduki waliokuwa nayo askari hao kuvunjika. Nguvu waliotumia askari kujilinda ilipelekea majeraha kwa wananchi hao na askari jeshi kulazimika kuwadhuru mbwa waliowasakizia kwa hofu ya kulinda maisha yao. Baada ya mivutano hiyo, wananchi wote waliopata majeraha walipelekwa hospitali na walipatiwa matibabu ambayo yaligharamiwa na TANAPA na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Pamoja na kwamba tukio husika limetokea ndani ya hifadhi, wizara iliona ni busara kutoa pole ya shilingi milioni 1 kwa kila mwananchi aliyeathirika na tukio hilo. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa hakuna uthibitisho wa vitendo vya wanawake kuvuliwa nguo na askari wa uhifadhi kama ilivyoelezwa hapa bungeni na Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, naomba kulithibitishia bunge lako tukufu kwamba hakuna mwananchi yoyote aliyenyanyaswa kijinsia, lakini pia hakuna mifugo yoyote ya mwananchi yoyote, ng'ombe 250 iliyoporwa, na hakuna mbuzi yoyote aliyeuawa kwa kupigwa risasi, na hakuna taarifa ya mtu yoyote kutaka kujinyonga kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa mbunge katika bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Spika, askari wote waliohusika na tukio hilo waliandikishwa maelezo polisi kufuatia maelekezo ya serikali na maelekezo yangu. Mheshimiwa Spika, kufuatia tukio lililojitokeza wilayani Mbarali, napenda kusisitiza maelekezo yangu niliyoyatoa wilayani Mbarali kama ifuatavyo. Moja, askari wote wa uhifadhi nchini watumie weledi wao katika kudhibiti uvamizi kwenye hifadhi badala ya kutumia nguvu kupita kiasi katika utekelezaji wa hima sheria. Hii ni pamoja na kuwakamata na kuwafikisha watuhumiwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Mbili, tukio la Mbarali limetokea ndani ya hifadhi takriban kilomita 10 baada ya mpaka mpya wa hifadhi na kilomita 20 ndani ya mpaka wa zamani, karibu kabisa na mto Ruaha ambao ndio mto tegemezi unaozalisha maji yanayotegemewa katika bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo serikali Kupitia kodi za wananchi inatumia takriban trilioni 6.5 kulijenga. Lakini pia ndiyo mto tegemezi wa maji ya kunywa, lakini pia ndiyo chanzo cha maji katika mito mbalimbali nchini. Hii inadhihirisha kwamba wananchi hao waliingia ndani ya hifadhi kimakosa bila kufuata taratibu za kisheria. Eneo hili halina ruhusa ya kulima wala kufuga wala mapito ya wananchi, na hii ni kwa kuzingatia hali halisi ya uwandani kama nilivyoeleza hapo juu, sambamba na kulinda maeneo oevu ili mito iweze kurejesha mikondo yake ya asili ya mtiririko yote yake ya maji kama nilivyoeleza. Naomba niendelee kuwasihi waheshimiwa wabunge, mtusaidie, tusaidiane katika kutoa elimu kuhusu umuhimu wa maeneo haya yaliyohifadhiwa. Wananchi na kila kiongozi wa uhifadhi katika eneo lake, kila kiongozi wa uhifadhi katika eneo lake atapimwa kwa namna anavyoshirikiana na wananchi katika maeneo yao. Hivyo wakaimarishe mahusiano yao na wananchi na vijiji vinavyopakana hifadhi. Wahifadhi wote nchini waendelee kuimarisha doria, kuweka alama za mipaka, kuweka mabango na kulima mkuza ili kudhibiti uvamizi katika maeneo ya hifadhi kwa mustakabali wa nchi yetu, ikiwemo kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu, matumizi ya mifugo, kufua, umeme pamoja na kilimo, hususan program za umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, ninaiagiza TANAPA kuanza ujenzi wa Rangers Post, kituo cha askari wa uhifadhi, ili kuimarisha ulinzi katika eneo la hifadhi ya Ruaha. Aidha, serikali itaondoa ekari 900 ili zitumike kwa shughuli za malisho. Wiki hii serikali itakamilisha uthamini wa mali za wananchi katika baadhi ya maeneo ya kijiji cha Mwanavala ili taratibu zingine za fidia ziendelee. Vile vile, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kuwa serikali imekamilisha uwekaji wa vigingi katika mipaka mipya ya hifadhi hii ya Ruaha. Mheshimiwa Spika, serikali inakamilisha mchakato wa kuandaa rasimu ya tangazo la serikali, yani government notes, jipya la hifadhi ya taifa ya Ruaha, na mara taratibu husika zitakapokamilika, serikali itawasilisha azimio hili bungeni ili kupata ridhaa ya bunge lako tukufu kama ilivyo kwa mujibu wa sheria, na hatimaye kuwasilishwa GN husika kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua stahiki. Mheshimiwa Spika, naomba.